הילד שנפצע לא הספיק להגיד. ברק, בוא נהיה קצת יותר רציני, באמת, בוא נהיה קצת יותר. מי שלא הגיע למסר שלנו, שהגיעו.
Mvutano wa vita kati ya Irani Israeli umeingia katika hatua mpya ya hatari baada ya Irani kufanya mashambulizi makubwa ya makombora ndani ya Israel, huku yakisababisha majeruhi wengi pamoja na uharibifu mkubwa wa majengo. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, makombora ya Irani yamelenga maeneo ya kusini mwa Israeli ikiwemo miji ya Aradi pamoja na Dimona, ambapo zaidi ya watu 100 wameweza kujeruhiwa wakiwemo watoto. Baadhi ya makombora hayo yalipiga majengo ya makazi na kuweza kusababisha hofu kubwa kwa raia. Katika tukio hilo, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliweza kutembelea moja kwa moja eneo lililopigwa na mashambulizi hayo, akieleza tukio hilo kama la muujiza kutokana na idadi ndogo ya vifo ikilinganishwa na uharibifu uliotokea. Benjamin Netanyahu akiwa ameambatana na waziri wa ulinzi wa Israel alitoa ujumbe mzito kwa dunia akisema kuwa Irani sasa imekuwa tishio tu si kwa Israel bali kwa dunia nzima. Katika kauli yake alizitaka nchi mbalimbali kuungana na Marekani pamoja na Israel ili kuweza kukabiliana na Irani, akisisitiza kuwa mashambulizi hayo yanaonyesha wazi hatari inayoweza kuikumba dunia endapo hatua kali hazitaweza kuchukuliwa. Waziri wa ulinzi wa Israeli naye amesisitiza kuwa Israeli itaendelea kujibu mashambulizi hayo kwa nguvu kubwa zaidi na kwamba vita vinaweza kuendelea kwa muda mrefu bila kujali ratiba yoyote ya kidini au kisiasa. Wakati huo huo, Irani imethibitisha kuhusika na mashambulizi hayo, ikidai kuwa ilikuwa inalenga maeneo ya kijeshi kama sehemu ya kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya awali yaliyofanywa na Israeli na Marekani dhidi ya miundombinu yake ya kijeshi pamoja na nyuklia. Katika hatua nyingine ya hatari zaidi, Irani imetumia pia teknolojia mpya ya droni ya masafa marefu ikiwemo droni aina ya Arash 2 ambapo ina uwezo wa kufika hadi kilomita 2000 na kulenga maeneo mbalimbali kama viwanja vya ndege pamoja na miundombinu ya uchumi. Hali hii imeongeza hofu kubwa kimataifa, huku mashirika ya kimataifa yakionya kuwa vita hii inaweza kusababisha janga kubwa la kibinadamu pamoja na kiuchumi duniani, hasa kutokana na uwezekano wa kuathiri usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa bahari wa Hormuz. Kwa sasa dunia inaangalia kwa makini hatua zitakazofuata, huku Marekani na washirika wake wakitathmini namna ya kujibu hali hii inayozidi kuwa mbaya kila siku, huku swali kubwa likibaki: je, dunia inaungana kweli dhidi ya Irani au vita hii itaendelea kuenea na kuleta mgogoro mkubwa zaidi wa kimataifa? Nikuombe endelea kusalia nasi kupitia Coprol Media kwa habari za uhakika za kitaifa pamoja na kimataifa. Na kama ni mara yako ya kwanza kuambatana nasi, basi ni kuombe subscribe ili usikose taarifa yoyote mpya. Coprol Media tunahakiki ukweli kabla ya kukujulisha.
בוא נהיה קצת יותר רציני, באמת, בוא נהיה קצת יותר. מי שלא הגיע.